Kiuhalisia tumejiandaa vizuri, lakini kitu kimoja tu ambacho napenda kushukuru ni kwamba jana nilisema Mwenyezi Mungu tusaidie mvua usiku isinyeshe. Na kweli mvua haijanyesha. Na hali ya asubuhi nimeamka nimeona kama kuna hali ya kijua jua hivi, nikasema asante Mungu kwa sababu uliweza kupokea maombi yetu.
Kijua jua hivi ya.
Kwa hiyo tunaomba tena hali ya hewa iendelee hivi hivi, ili mpaka tutakapokwenda kucheza mechi yetu saa 10 at least uwanja uwe katika mazingira mazuri, kwa sababu jana asubuhi tulishindwa kufanya mazoezi kwa sababu ya ile mvua, uwanja ulijaa maji, lakini pia tukaenda jioni saa 10 hali ilikuwa bado, inatupa hofu kwa sababu ukiangalia uwanja ulikuwa una maji, kwa hiyo hata wachezaji wangu walikuwa wanafanya mazoezi yani kama vile walikuwa wanachapanga mpunga. Kwa hiyo tukasema tusiwafundishe watu kazi, cha msingi sisi tunasimama kwa nafasi yetu, tutamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kwamba usiku mvua isinyeshe ili asubuhi mazingira at least yaendelee kuwa vizuri. Najua mpaka saa 10 kama mvua haijanyesha basi huenda uwanja ukawa katika hali nzuri tofauti na hali ya jana tuliyoiona.
Okay, ni mzunguko wa pili.
Yes.
Bila shaka unatizama vipi mzunguko huu na mnaanza vipi nyinyi?
Mzunguko wa pili kiuhalisia ni mzunguko mgumu kwa sababu tunasema ni dakika za lala salama, kwamba kila mtu anahitaji kupata matokeo. Kila timu kuna zile ambazo zipo danger zone, hazihitaji kuendelea kuwa danger zone. Kwa hiyo zitakapokutana sisi ambao tupo huku at least zitakuwa ni mechi ambazo kila unajua mtu anacheza uwanjani kama anaambiwa anakufa usiku. Kwamba cheza ili ufe kwa sababu ukienda mbinguni kule basi dhambi zako zote utakuwa umesamehewa. Kwa hiyo kila timu itakuwa inacheza kwa mfumo namna hiyo. Kwa hiyo tunachokiangalia sisi ni kwamba tunajipanga vipi katika msimu huu, katika raundi hii ya pili. Na kikubwa katika kujipanga kwetu ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri ili tuendelee kusalia katika nafasi nzuri. Na kiujumla tuko vizuri na tuna kikosi kizuri. Mwalimu wetu Habib Kondo pamoja na kocha mkuu John Simkoko wanaendelea kukisuka kikosi ili kuhakikisha kwamba katika raundi hii ya pili basi tunafanya vizuri zaidi kuliko raundi ya kwanza. Ngaja raundi ya kwanza pia tulianza vizuri, baadaye tukasuasua, tukaja tukaanza vizuri tena, tukasua kidogo, lakini kwa sasa niwahakikishie tu kwamba tuko vizuri.
Wamezungumzia mzunguko wa kwanza. Of course mlianza kwa kasi, watu wakatabiri kwamba pengine KMC inaweza kawa miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zipo kwenye mbio za kuwania ubingwa, lakini katikati upepo ukakata, na moja michezo ambayo mlifanya vizuri ndio kipigo ambacho mlimshushia Mbeya City, lakini hapa katikati mkaja kupoteana, mkarudi mkapotea. Changamoto ilikuwa nini hasa?
Kwanza yani unajua ni ile niseme tu kwa hali ya mpira, kwa sababu ukizungumzia changamoto kwa wachezaji, wachezaji wako vizuri. Kwa hiyo nadhani ni hali tu ya kimpira kwamba kuna upepo unaweza ukapita kidogo mkajikuta mmeteleza, na ukumbuke kabisa kwamba mpira ni mchezo wa makosa, lakini pia mpira ni kama mbio za marathon, kwamba pale unapokuja kukosea wewe, mwenzako naye ana take advantage kwa ajili ya kujinufaisha yeye. Lakini katika mechi hizi nne ambazo tulipoteza mfululizo zilichangiwa na vitu vingi, kwa sababu KMC sio timu ya kuweza kupoteza michezo minne mfululizo. Vitu vingi sana vilichangia kwa sababu mechi tulitoka kucheza mechi na Mtibwa, sawa, tulipoteza goli moja.
Goli moja.
Tukaja tukacheza mechi na Simba tukapoteza, lakini mimi ile na sitaki kuijaji sana, lakini sio kwamba tulipoteza, kwa sababu ukiangalia nature ya wenzetu wanaosema kwamba walipata alama tatu, namna walivyopata alama tatu, yani ilituweka katika first rate, kwa sababu unajua timu inajiandaa, inakwenda uwanjani, yani tunajiandaa sasa, pamoja na kwamba kuna matokeo matatu, kuna kufungwa, kufunga na kutoka draw, sawa eh?
Nikapoteza goli moja. Yeah. Na kudraw.
Lakini unaanzaje kupata ushindi? Yani unafungaje? Ni kutokana na namna ambavyo umejiandaa. Kisa kama ulishindwa kujiandaa kupata matokeo mazuri afu unamsubiri mjomba aje akusaidie, hiyo kwa kweli ni kitu ambacho kinaumiza. Kwa hiyo tangu tulivyotoka pale tukaja tukajikuta tumeingia tena kwenye frustration kubwa ya mechi yetu dhidi ya Ihefu, ambapo tulitoka tumerudi tukaambiwa tukacheze uwanja fulani.
Ihefu.
Kwa hiyo mazingira yote hayo hatuhitaji kuzungumza kwa sababu tayari kama adhabu tulishapata. Kwa hiyo tunachokiangalia ni kwamba sisi yani sio timu ambayo tunaweza tukapoteza michezo minne mfululizo kwa scenario ile. Yani kama kweli tunasema kwamba timu zote mbili tunacheza, Kenya anaumwa, Dante hayuko vizuri pia hatujasafiri naye, lakini hawa waliosalia ambao tumekuja nao na wale ambao walikuwa wanaumwa mara ya kwanza kina Abdul Hilal, wote wako salama na tuna kabisa kwamba tunakwenda kufanya vizuri katika mchezo wetu wa leo.
Hebu tujuze kidogo scenario ilivyokuwa ya mchezo wenu na Ihefu. Nyinyi taarifa ilikuwaje? Yaani nyinyi mlipata taarifa gani? Maana hapa katikati kulikuwepo na mkanganyiko mkubwa sana mpaka ikatokea akaja kufungiwa kocha wenu kupewa ile adhabu, lakini yote kwa yote sisi kama wanahabari pamoja na watu wa michezo tulikuwa hatujui kini, yani scenario ilikaaje?
Scenario yani sihitaji sasa kuzungumzia kwa sababu timu ilipata adhabu.
Na kocha pia kapata adhabu. Kwa hiyo in short ni kwamba sisi ile mechi tulipangwa kucheza Sokoine. Lakini wakati tuna timu inarudi, tumetoka kucheza na Simba, tukaondoka usiku saa 7 Kuja Mbeya.
Kuja Mbeya.
Timu ilifika saa 11. Wakati timu inafika huku ndio tunapata changes kwamba uwanja tutakaotumia hatutatumia uwanja wa Sokoine, tutaenda kwenda kutumia uwanja wa nini?
Wa Highland Estate.
Mbarali, Highland Estate, si ndio? Sasa kwa mazingira hayo unajaribu kuwaza kwamba Jumatatu tulikuwa Dar es Salaam, Jumanne tulikuwa Dar es Salaam, Jumatano tukacheza mechi tulikuwa Dar es Salaam. Kwa hiyo kama kungekuwa na hayo mabadiliko ya huo uwanja kwamba labda wao wenzetu uwanja wao uko tayari na sisi hapa tumepangwa huko. Kwa hiyo ingetakiwa kutoa taarifa mapema, kwa sababu kumbuka kwamba wanaokwenda kucheza wale ni binadamu, sio maroboti. Huwezi kumtoa mchezaji usiku ukamtoa mchezaji Mbeya, I mean Dar es Salaam, amesafiri, na unajua kabisa timu zetu jinsi zilivyo. Mechi zimepangwa karibu karibu. Sawa, Jumatano tumecheza, tunakuja kucheza tena siku ya Jumamosi. Kwa hivyo kuna siku tatu kuna siku moja tuseme moja ya safari, siku mbili za maandalizi. Kwa hiyo kwa scenario ile sasa ndio maana ukaona kwa kuna mkanganyiko kwamba pre-match wengine wamefanya huku, wengine wamefanya kule.
Wamefanya kule.
Kwa hiyo kwa scenario ya namna hiyo, kwanza wachezaji wote walitoka mchezoni kwa sababu sisi tumekuja logistics tulizozifanya KMC tulifanya logistics za Mbeya, hatukufanya logistics za wapi?
Za Mbarali.
Za Mbarali. Kwa hiyo unapotoka Dar es Salaam unakuja unasema unaenda kucheza na Ihefu uwanja wa nini? Wa Sokoine. Kwa hiyo tayari umeshajituni. Na ukumbuka kabisa kwamba mpira ili mtu acheze vizuri lazima awe vizuri kisaikolojia.
Kisaikolojia.
Sasa unapokuja kumvuruga on the spot anaweza kushindwa kwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo ndio mazingira ambayo tulikutana nayo. Kwa hiyo mwisho wa siku mpaka saa 6 badala ya hapa na pale tukaamua kuondoka, na sisi ni waungwana pamoja na yote tukasema basi anyway tuende tukacheze. Kwa hiyo tukaenda kucheza, na ukumbuke kama tumetoka hapa saa 6 tunafika kule Highland Yes, saa 9.
Highland Estate, yeah.
Saa 9 saa 10 ni mechi. Wachezaji wametembea masaa 3 kutoka hapa mpaka kule. Wanafika wamechoka. Alafu wanaingia wanafanya mazoezi yale mepesi kabla ya kuingia kwenye mechi, si ndio?
Yes.
Wanatoka pale wanaingia uwanjani. Katika hali ya kawaida mchezaji hawezi kuwa vizuri.
Hawezi kuwa sawa.
Hawezi kuwa sawa.
Sawa, wamezungumza kwa undani zaidi, lakini KMC ni moja ya timu ambazo zimefanya usajili mkubwa sana na uwekezaji mkubwa sana katika squad yenu. Kuna wachezaji wakubwa ambao watu muda mwingine ukichukua kwenye mzani unaweza ukalirate na kikosi kama Namungo, ukalirate na kikosi kama Azam, lakini still bado mmekuwa hamfanyi vizuri. Kwa mfano unaangalia mtu kama Kenny Ali, unamwangalia mtu kama Dante, ni wachezaji wenye exposure, wakina Kabunda, wakina Manuel Mvie kule, mlinda mlango Juma Kaseja. Na sasa hivi tumepata taarifa kuna baadhi ya nyota ambao bado na ukiwatizama wana uwezo mkubwa sana, mnaondoa wengine kwa mkopo, wengine tayari mshatengua mikataba, akiwamo David Mwasa, akiwamo Salim Aye. Shida imekuwa nini?
Hakuna changamoto yoyote. Hakuna changamoto kwa sababu hao wachezaji unaowataja Dante ni mchezaji ambao anacheza vizuri. Na kikosi kizima hatuwezi kuja mchezaji mmoja mmoja. Wachezaji wetu wote ni wachezaji ambao wana viwango, lakini inapotokea swala zima la kucheza, unajua kwamba yani pale unapokwenda kudelay kidogo wenzako ndo wanateki advantage.
Advantage.
Na ukiangalia kwamba katika mechi yetu za kwanza tumeanza ligi, tulishinda michezo mitatu mfululizo. Tulishinda na Mbeya City, tukashinda na Prisons, tukaenda kushinda na Mwadui mechi ya ugenini. Mechi ambayo tulikuja kupoteza, tukaanza kupoteza na Kagera. Tukaja tukatoka, tukaja tukapoteza, tukaja tukapoteza na Polisi Tanzania.